Naam, mtazamaji wa Bongo Touch, kwenye ajali hii ambayo imeweza kutokea ya Precision Air huko Bukoba, kuna matukio mengi sana ambayo yameweza kutokea, lakini mengine yamekuwa ya kugusa zaidi kama hili la kijana Majaliwa ambaye aliweza kuokoa watu 24 kwenye ndege hiyo ambayo ilikuwa imezama ndani ya Ziwa Victoria. Na kwa sasa Majaliwa bana amepata nafasi kubwa zaidi baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa agizo la Majaliwa kupewa nafasi kwenye kikosi cha uokoaji ili aweze kupata mafunzo. Mwanzoni mkuu wa mkoa alikuwa ametoa milioni 1 kama pongezi na shukrani, lakini baadhi ya watu wakawa wanatoa maoni yao na kusema kwamba Majaliwa anastahili zaidi ya hiko ambacho ameweza kupewa kwa kuweza kusaidia roho za watu 24 ambao waliweza kufanikiwa kufunguliwa mlango na Majaliwa na wakaweza kutoka kwenye ndege hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakigusa hisia za watu wengi sana na ni tukio ambalo ni kubwa sana. Na ukitizama video hii ambayo unaitizama hapo ni Majaliwa mwenyewe ambaye anaonekana sasa kapata fursa na ameongozana na kikosi hiko kwa ajili ya kuelekea huko ambako anatakiwa kwenda kupata hayo mafunzo. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha zaidi, na ukisikiliza sauti za wanabukoba, sauti za Watanzania, namna ambavyo wameweza kufurahi kuona kijana Majaliwa kaibuka shujaa. Tuna kitu cha kujifunza hapa kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Rais wa Tanzania kwa jicho la tatu, kuweza kuona kile ambacho kijana huyu ameweza kukifanya. Pongezi kubwa sana kwa Majaliwa, pongezi kubwa sana kwa wote wote ambao waliweza kushirikiana kwa ajili ya kuokoa watu ambao walikuwa kwenye ndege ya Precision Air ambayo iliweza kuzama ndani ya Ziwa Victoria. Lakini moja kati ya story nyingine ambayo pia imekuwa na story kubwa pia ni hii ambayo inamhusu kati ya wale 19 ambao walipoteza maisha ni Hanifa Hamza Kachwamba ambaye naye pia picha yake imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo taarifa ambazo zinatolewa ni kwamba Hanifa alikuwa amehitimu degree ya udaktari nchini Uturuki wiki iliyopita, karudi Tanzania na jana, yani siku ambayo ndege hiyo iliweza kuanguka, alikuwa kwenye Precision Air iliyokuwa ikielekea Bukoba ili kuungana na familia yake iliyokuwa imemwandalia sherehe ya kumpongeza. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kuna tukio lingine ndani ya tukio, historia ambayo inagusa watu wengi, ingawa tunafahamu watu waliopoteza maisha wote wana historia zao. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia rubani ambaye alikuwa anaiongoza hiyo ndege, naye pia tunaambiwa kwamba alikuwa ndio anaenda kuelekea kustaafu kazi yake. Kwa hiyo ni ajali kubwa sana na ni tukio ambalo limeweza kuwagusa watu wengi sana nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla, kwa sababu kwenye intaneti unapoandika ajali ya ndege iliyotokea Tanzania na ndege kuanguka Ziwa Victoria, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wameweza kuipokea taarifa hiyo na namna ambavyo imeweza kuwagusa watu wengi sana. Sasa hivi historia ya Majaliwa ni nyingine tena, na tunaweza tukasema kwamba kwa chochote kile ambacho kinaweza kikatokea, basi tuwe tunafikiria zaidi katika wigo ambao ni wa mafanikio, kwa sababu kuna watu wengi sana wanaogopa kuthubutu na kufanya mambo ambayo huenda yakawa na faida kwa taifa. Kwa kitendo ambacho amekifanya Majaliwa, mpaka tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu anaona namna ambavyo anastahili kutoa zaidi ya kile ambacho alipewa, basi ni jambo kubwa sana. Matukio ni mengi sana, lakini haya machache ambayo nimekusogezea hapa ni matukio ambayo yameendelea kuwagusa watu wengi sana, na kuna baadhi ya watu wanafanyia utani matukio hayo ya Majaliwa baada ya Majaliwa kupewa nafasi hiyo. Kumekuwa kuna vitu mbalimbali, lakini ni jambo la kumpongeza kijana Majaliwa na kuwapongeza wote ambao wameweza kushirikiana kwa ajili ya kuokoa watu ambao wameweza kufanikiwa kuokoka. Lakini pia pole ziende kwa familia ambazo zimepoteza watu 19 katika hizo familia, waweze kupokea pole zetu ili waendelee kutiwa nguvu kwa kile ambacho kimeweza kutokea.
Wametoka kuvua sato, walikuwa na kimtumbwi kidogo, nikawa nimewaambia jamani, ajali ile kule, ndo tukasukuma mtumbwi, tulikuwa watu watatu, tukasukuma mtumbwi na kusogea mpaka eneo la tukio. Eneo la tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango.
Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka. Baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo, lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo, hapo njiani yanapopitia yako yanaforce kufanyeje kuingia. Kwa ndo akawa amenisii kwamba nisifanyeje, nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Kwa ule mlango wa emergency nilichokifanya mimi nikawa nimeibuka nikaelekea ndani, mle ndani kwenye ndege upande wa pili, nikawa nimechukua kamba. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, nikawa tumefunga kwenye ule mlango, nikafungia. Kuna mitumbwi mingine, wavuvi wengine walikuwa wameisha kuja pale tukawa tumefungia kwa pale ili tuvute. Ile sasa mimi namaliza kufunga ili tuvute ule mlango, ndo bahati mbaya ile ikavutika ile kamba na kunipiga maeneo ya uso hapa, na ndo nikaanguka kwenye maji, nikasikia nimezirai, ndo najikuta hospitalini.
Pole sana na hongera kwa uzalendo ulioonyesha.
Asante sana.
Elizabeth Mramba, hayo tu ni kwa hapa tuliokujalia kutoka katika hospitali ya rufaa ya kanda ya mkoa wa Kagera. Bado tuko katika mkoa wa Kagera, kwa hiyo tutaendelea kuleta taarifa mbalimbali zinazojiri kutoka.